Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya kconnect27. Kama ni mara yako ya kwanza mpenzi mtazamaji, basi ni kuombe usiache kusubscribe channel hii. Siku ya leo klabu ya Yanga wameweza kutoa taarifa rasmi, taarifa ambayo inahusisha kuachana na kocha wao mkuu, kocha Nassib Nabi, kocha ambaye ameweza kudumu katika timu hiyo kwa zaidi ya misimu miwili. Na moja kati ya sababu ambazo zimetajwa katika barua ya klabu ya Yanga ambayo wameachilia rasmi usiku wa kuamkia leo kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ni pamoja na kutofikia makubaliano ya pande zote mbili. Ikumbukwe kwa kwamba mpenzi mtazamaji, kumekuwa na tetesi kwa zaidi ya wiki moja ambayo inahusisha kocha huyu kuachana na klabu ya Yanga na kwenda kutafuta changamoto katika timu nyingine, na klabu ya Yanga wameweza kuthibitisha hilo kwa kutoa barua ambayo wameweza kuelezea kwa kwamba walifanya mazungumzo na kocha Nabi, lakini hawakuweza kufikia makubaliano ya kocha huyu kusaini mkataba mwingine. Na si hivyo tu mpenzi mtazamaji, kocha huyu anatajwa kwa kwamba huenda akajiunga na timu ya Kaizer Chief ya huko nchini South Africa, kwani kumekuwepo pia na tetesi kwa kwamba kocha huyu amemalizana na timu hiyo ya Kaizer Chief, na huenda muda wowote kuanzia sasa kocha huyu anaweza akatangazwa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo ya Kaizer Chief ya nchini South Africa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kuondoka kwa kocha huyo Nassib Nabi huenda kukaacha majonzi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, kwani inaelezwa kwa kwamba kocha huyu ataondoka na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Kumbuka Mayele amecheza katika klabu ya Yanga katika mafanikio makubwa, huku akiibuka kama mfungaji bora wa msimu 2022-2023, lakini pia akiibuka kuwa mfungaji bora katika michuano mikubwa ya CAF Federation Cup. Kwa hiyo kwa taarifa hii huenda ikaleta majonzi, kwani alikuwa ni mchezaji tegemezi katika klabu ya Yanga na ameweza kuisaidia Yanga katika mambo mengi. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na kocha Nassib Nabi ambaye rasmi klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ya kuachana naye na kueleza kwa kwamba wapo katika hatua za kutafuta kocha mwingine ili kuweza kuziba nafasi ya Nassib Nabi. Lakini pia ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye pia naye anatajwa huenda ataachana na klabu ya Yanga. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kubonyeza batani ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante kwa support yako na bye bye.